Hii ni Zanzibar na kubwa zaidi lililotufikisha hapa ni Kizimkazi Festival, ikiwa ni msimu wa 9 wa Kizimkazi Festival ambayo inafanyika kule Makunduchi Kizimkazi, na kubwa zaidi lililotuleta hapa ni mashabiki wa Yanga na Simba. Kwa maana ya wao kwa upande wao wamekuwa na msimu wa pili mara baada ya msimu wa mwaka jana katika Kizimkazi Festival kupigwa mechi ya kwanza ya mashabiki wa Simba na Yanga, na mchezo ule ulienda kwa sare, kwa maana katika mikwaju ya penalty mchezo ule uliisha sare mara baada ya dakika 90 kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Msimu huu wametuleta tena hapa mashabiki wa Yanga na Simba. Mchezo huu utapigwa kule Kizimkazi, nyumbani kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na mchezo huu utapigwa siku ya Jumamosi tarehe 17. Mashabiki wa Simba na Yanga wao ndio wametuleta hapa, lakini nikwambie tu kubwa zaidi, Kizimkazi Festival inaandaliwa na Mwanamke Initiative ambayo inaongozwa na mwenyekiti wake Wanu Hafidh ambaye pia ni mbunge wa viti maalum Kusini Unguja. Yote kwa yote, twende sasa tukawasikie wenyewe mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba ambao wamejiandaa kwa mchezo huo wa dabi kwa upande wa mashabiki siku ya tarehe 17 Jumamosi hapa Unguja.
Leo, leo ndio leo, leo kivumbi na jasho leo.
Hapa mpo kwenye tawi la Yanga Kusini. Kwa hiyo tunataka tukuhakikishieni tu kwamba karibuni, mjisikie kama mko nyumbani. Na kama alivyosema msemaji hapa kwamba tunahakikisha wana Yanga Kusini tutafanya kama Yanga taifa. Yaani tutawafunga mapema bila kutumia penalti. Tutapata milioni 5 sisi, tutazipata milioni 5, tutalipata kombe, tutapata na medali ya dhahabu. Hiyo na kuhakikishieni kwamba tumejipanga, kamati yetu nzuri na wachezaji wetu wana kiwango cha hali ya juu kama Yanga taifa.
Nimekuja kwa mambo matatu tu. Jambo la kwanza, kuhakikisha shughuli hii inakwenda kama ambavyo Msichana au Mwanamke Initiative Foundation walitarajia iwe katika viwango hivyo, na ndio maana mimi niko hapa. Lakini nimekuja kwa sababu ya kuhakikisha kwamba hiyo mechi ambayo imepangwa kati ya sisi na hao makolo tunahakikisha tunawashughulikia. Lakini nimeambiwa ndani ya tamasha hili ukiacha mpira wa miguu pia kuna boxing, ambapo napo wameweka dabi ya Kizimkazi, ambapo mimi na Mwalimu Yanga ndio tutashiriki katika shindano hilo la boxing dhidi ya hao wenzetu makolo. Kwa hiyo kwa sababu sisi Yanga tumezoea kushinda, basi naamini hata hilo pia tutawaeleza tunakwenda kushindaje. Sasa nianze na shughuli nzima ya hii ya Kizimkazi. Hii ni shughuli ambayo imefanyika kwa muda mrefu. Watanzania wamepata kufaidi mambo mengi yaliyofanyika huku, lakini yote hii ni katika kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Amekuwa pamoja na sisi hasa kwenye michezo, kila Mtanzania analijua hilo. Sisi Yanga tunapotaja eneo la mafanikio yetu kwenye kimataifa, hatuwezi tukasahau kutaja neno la mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hata sisi Yanga tulipoambiwa kwamba kuna tukio hili na nyinyi mnapaswa mshiriki, hatukusita kwa sababu tunajua tunayekwenda kushiriki naye ni mwanamichezo namba moja, na sisi hatuna sababu za kukaa nyumbani wakati mwanamichezo namba moja kwenye eneo lake la Kizimkazi ana jambo lake, afu sisi Yanga tukae nyuma. Haiwezekani. Jambo la mama ni jambo letu pia, na ndio maana leo tuko hapa. Sasa katika hili tukio tumeambiwa kwamba kuna mechi kati ya Yanga dhidi ya Simba. Hapo sasa, hapo ndo kwenye eneo langu mimi. Nilifuatilia mechi iliyopita ya msimu ulioisha, nikaambiwa mechi imeisha kwa sare, ikaja tena matuta, ikatokea tena sare. Nikaenda, niliambiwa kocha wakati huo alikuwa Ally Kamwe. Kabla sijaja huko nikaenda kukaa naye kwanza chini. Ally Kamwe, hebu nieleze hiyo mechi ya msimu ulioisha ilikuwaje mpaka wewe ukafika nao penalti, kwa sababu hawa sisi sasa hivi hawatuwezi kwa popote. Yanga hii ina haki ya kushinda popote mpaka mahakamani. Akanambia mwamuzi hakuwa upande wake.
Si ndio eh? Sasa mimi nimekuja kocha msomi, kocha wa mpira, kocha wa makombe na rekodi nzuri sana, Watanzania wanajua. Nilianza vibaya lakini grafu yangu ikapanda. Sasa hivi hakuna timu naweza nikaisimamia mimi ikashindwa kupata ushindi. Kwa hiyo niwahakikishie wana Yanga wa hapa, kwenye mechi hii Yanga ni bingwa kabla mechi haijaanza.
Mashabiki wa Yanga tunajuana, wa Simba tunajuana. Haje Mzalamu mwenye tani 20 aje kwenye mechi acheze. Haje Kisugu mwenye tani 100 acheze. Hapa Kisugu, hapa Mwalimu Yanga, hapa Mzalamu, hapa Miraji. Unanielewa? Mashabiki wa Yanga tunajuana, tucheze. Alafu Dr. Mama Samia ndo atapima timu gani ni bora kuliko nyingine. Lakini hizi takwimu siwezi kuziacha. Hizi takwimu. Hizi takwimu. Hizi takwimu siwezi kuziacha. Wenye mpira wao hizi CAF wametoa hizi takwimu. Hizi takwimu sio zangu mimi. Mimi nimefanya kwenda tu kuprint takwimu za CAF. Katika timu zote katika ardhi ya Tanzania, timu bora wamesema ni Yanga Africa. Yanga ndio timu imeongoza kupiga pasi nyingi kuliko timu yoyote mashindano ya CAF Champions League msimu uliopita. Walipiga pasi trilioni 61. Pasi sikiliza, hizi ni takwimu. Sikiliza. Ngoja kwanza. Hizi sio pesa yenu. Sio pesa yenu.
Mmefuata nini hapa? Nyinyi mmefuata nini hapa?
Bwana jamani, tafadhali, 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 tafadhali sana, tafadhali sana jamani. Mimi ndio kiongozi wa mkutano huu. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja, ngoja kwanza. Mimi ndio kiongozi wa mkutano huu. Mimi ndio kiongozi wa mkutano huu. Tafadhali naomba hapa paheshimiwe. Tafadhali naomba heshima itumike. Tafadhali naomba jamani, ulinzi, ulinzi, security. Tafadhali naomba heshima itumike. Tafadhali naomba heshima itumike.
Baada ya kuwasikia mashabiki wa Young Africans wakitamba pale kwenye tawi lao kuelekea katika mchezo wa kirafiki wa mashabiki kati ya Yanga pamoja na Simba katika maeneo haya ya Kizimkazi ambayo utapigwa siku ya tarehe 17. Msimu uliopita mashabiki wa Simba na Yanga walitoka sare kwa bao 1-1, lakini mchezo pia ulienda katika mikwaju ya penalty pia ukaisha sare. Zaidi ya penalty 10 zilipigwa pale mpaka giza linaingia. Mchezo huo ukamalizika kwa sare. Msimu huu ndani ya Kizimkazi Festival mechi inaenda kurudiwa. Ni mashabiki wa Yanga au wa Simba? Tumewasikia mashabiki wa Yanga pale. Sasa hivi ni mara hii tunaenda kuwasikia pia mashabiki wa Simba Sports Club wakiongozwa na Mzaramo, lakini pia Miraji. Kwa upande wao wamejipangaje kuelekea mchezo huo ambao utapigwa siku ya tarehe 17. Lakini nikukumbushe tu, kati tarehe 17 unapigwa mchezo huo, pia Young Africans watakuwa dimbani katika mchezo ya CAF Champions League Preliminary Round katika dimba la Azam Complex pale dhidi ya Vital O ya Burundi. Ngoja tuwasikie mashabiki wa Simba wao wamejipangaje kuelekea katika mchezo wao huo wa Kizimkazi Festival ambao utapigwa tarehe 17 hapa Kizimkazi.
Nafikiria mwaka jana tulikuwa nalo tamasha kama hili na hakupatikana mshindi. Tunamshukuru Mheshimiwa Wanu, alhamdulillah, nyinyi wenyewe mnaona amekuja hapa kutufungulia, kutuwekea jiwe la msingi tawi letu hilo hapo. Wenzetu walichokipata sijui wamefanyia nini hapo hatujui, lakini kibanda cha miti wanacho. Sisi sisemi mengi, angalieni nyuma yangu huku mtaona ni kipi kipo kinaendelea. Kwa hiyo kulikobakia ni kuendeleza tu. Kesho kutwa Mungu akipenda, huyu jamaa analala tena, analala kwa kasi kali sana.
Wasikia ndugu zangu jinsi wanavyojitamba, lakini kuna kitu kimoja wanashindwa kukielewa. Mimi sasa hivi uniambie nichague niende nchi tano kwa usafiri wa ndege, na uniambie nipige picha na rais mama, mimi nachagua picha. Kwa sababu ndege haina ushahidi. Ina ushahidi gani kama ndege kanilipia mama? Lakini picha mwanangu Abdul ataikuta, Naji ataikuta. Nimepiga picha na mama. Kwa hiyo kikubwa, kiongozi wangu, tunaenda kucheza dabi Simba na Yanga, hakuna kitu kidogo kiongozi. Si tumechoka. Wewe unajua kilichotokea tarehe 8. Sasa tunataka tukajifute machozi hapa, ubaya ubwela. Haiwezekani sisi tuna jengo zuri kama hivyo tufungwe na watu wana kibanda, hizo dharau.
Watu wana kibanda wanatufungaje? Sisi tuna jengo mpaka ndani lina taili zilo hapa. Wewe kiongozi, sisi tunataka kwenye boti tutambe sisi.
Tutashinda tu. Tutatamba.
Nimekaa na kocha kanipa miundombinu na mimi mwenyewe ndo kwa mtu wa kwanza kuongoza hamasa pale mbele. Ubaya ubwela. Na hatuhitaji goli moja. Tunataka half time mbili na kipindi cha pili tunahitaji tatu. Zile tano tunataka tulipize Jumamosi. Tunataka tufike mapema, tufanye maandalizi mapema. Tunataka tutambe mwanzo mpaka mwisho. Kiongozi, tunahitaji matokeo hapa nyumbani. Haiwezekani sisi tufungwe nyumbani. Kwa nini kila siku sisi? Yaani wao tupige bara aje kutupiga kisiwani? Ah, hizo dharau kiongozi bwana.
Haiwezekani.
Haikubaliki.
Haikubaliki.
Tunahitaji matokeo yaliyokuwa mazuri. Ushanielewa kiongozi?
Kabisa.
Sisi tumepiga picha na rais. Mama kaja Simba Day. Wao wamepewa ndege na ushahidi gani kama katoa mama? Sawa, sisi tunakubali. Abdul hawezi kukubali. Sisi tumepiga picha na mama. Hapa sisi tupo nyumbani, tumekuja kwa mama. Tunahitaji matokeo. Mimi najua kitu gani wanachojilingia wao. Lakini kitu wanachojilingia wao bila shaka kiongozi wangu ndo hapa anapochukua. Sasa inakuwaje sisi silaha yetu sisi afu tuwape wao afu watuhukumu? Tunahitaji tuwafunge. Alafu we teacher, usipende kutuchukulia poa.
Warudishe, warudishe.
Umesikia we teacher, we teacher.
Waondoeni.
We teacher, we kama vipi njoo. Alafu we teacher usituchukulie si poa, usituchukulie unatuweza. We teacher.
Tafadhali sana, tunaendelea. Wakwenu walifanya vizuri, sasa na wenzenu wacheni wafanye jambo lao wamalize.
Hii mpaka kwenye boti tunaishi. Hii haijaisha. Watu unaona kwa sababu hapa kuna mama. Hapa si kuna mama. Sikiliza mdogo wangu. Uongozi tunaenda kumaliza kipindi mama hayupo. Hapa kuna mama unatamba mdogo wangu. Si ndio unaona macho ya watu? Si ndio? Tunaenda kumalizana kwenye boti.
Yote kwa yote tusubiri tarehe 17 ambayo ndio mchezo huu utaenda kupigwa, kwa maana ya mashabiki wa Simba Sports Club lakini pia mashabiki wa Young Africans kujua nani anaondoka na shilingi milioni 5 za Kitanzania taslim. Hili ni tamasha la Kizimkazi Festival ambalo linaandaliwa tena kuhakikisha tunampata bingwa, kwa maana msimu uliopita mechi hii iliisha sare. Kutoka hapa visiwani Zanzibar, mimi ni Idriss Rajab, Azam Sports.